إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. عباد الله، hakika katika himdi ya kwanza ambayo ni khutbatul haja huwa zinakaririwa mara nyingi aya tatu, na aya hizo tatu sana huwa zinahimiza kuhusiana na taqwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya ya kwanza, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi mlioamini mcheni Allah haki ya kumcha. Na katika aya pili anasema, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi mlioamini mcheni Mola wenu ambaye amekuumbeni katika kutokamana na nafsi moja. Na pia katika aya tatu Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Allah na semeni maneno ya sawa sawa. Aya zote hizi zinahimiza kuhusiana na swala zima la taqwa. Insha Allah katika khutba yetu ya leo tutaelezea kuhusiana na taqwa. Taqwa ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, na chukueni akiba, hakika akiba nzuri ni taqwa. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala akiwaelekeza na akiwafundisha mahujaji ambao wameenda kuhiji Maka, aliwaelekeza kwamba wachukue akiba katika safari yao, kila kitakachowafaa na kila watakachokihitaji katika safari yao. Akawaambia wachukue akiba katika safari yao hiyo ya haji. Kwa hiyo kisha akawaeleza kwamba inna khayra zadi taqwa, hakika akiba nzuri ni taqwa. Na hili linaenda sambamba na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, kun fi dunya kaannaka gharibun au abir sabil, kwamba ishi duniani ni kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Kwa hivyo kama alivyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tuishi hapa duniani ni kana kwamba sisi ni wageni au ni wapita njia. Kwa hivyo zadi yetu na akiba yetu katika safari yetu, akiba nzuri tutakayopita vizuri nayo katika safari hii ni akiba ya taqwa. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema, wattaquni ya ulil albab, na nicheni enyi wenye akili. Na katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akielezea mizani nzuri ya kupima kati ya mtu mbora na mtu asiyekuwa mbora, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah ni yule mchaji Mungu kati yenu. Wala ubora si tunavyodhania sisi kwa mali nyingi au nasaba nzuri, kabila nzuri, bali ubora wa mtu huzingatiwa kutokana na taqwa. Na hakika kulingana na utukufu wa taqwa na cheo chake katika dini yetu ya Uislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza tusaidiane na tufaane katika swala zima la taqwa, katika kutekeleza kitendo hiki cha taqwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, nasaidianeni katika uchamungu, nasaidianeni katika mema na uchamungu. Ndugu zangu Waislamu, aya zote hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza na kutuonesha umuhimu wa taqwa katika dini yetu na katika maisha yetu ya hapa duniani. Na mtu ukishikamana nayo itakuwa ni sababu ya kufaulu kwako hapa duniani na kesho akhira. Na taqwa ina faida nyingi. Miongoni mwa faida yake ni kwamba ni pumbao katika huzuni, ni pumbao la mtu akiwa katika huzuni. Hakika taqwa huwa pumbao la mtu akiwa katika huzuni au akiwa mpweke. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun, tambueni na jueni ya kwamba wapenzi wa Allah ama vipenzi vya Allah hawana hofu juu yao wala hawana huzuni yoyote. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni watu ambao wamemwamini Allah na mtume wake na wakamcha Allah haki ya kumcha. Ndugu zangu Waislamu, hii taqwa maana yake ni nini? Katika lugha taqwa maana yake alwiqaya, yani taqwa ni kinga. Na katika sheria amesema Talq ibn Habib لما سئل عن التقوى قال: أن تعمل بطاعة الله على نور من الله ترجو ثواب الله، وأن تترك معصية الله على نور من الله تخاف عقاب الله. Taqwa ni kwamba ufanye matendo ya Allah, ufanye yale aliyokuamrisha Allah kwa nuru kutoka kwa Allah na kwa maelekezo kutoka kwa Allah, kwa kutarajia thawabu za Allah. Utekeleze maamrisho ya Allah na uachane na makatazo yake kwa nuru na kwa mafunzo kutoka kwa Allah. Wa an tatruka ma'siyata Allah, na uache maasi, yani umwache kumwasi Allah kwa maelekezo kutoka kwa Allah, hali ya kuogopa iqabu ya Allah. Hali hii ama maana hii inatupelekea kwamba fala yaraka Allahu haythu nahak, mtu jitahidi na ujichunge kwamba Allah sikuone sehemu aliyokukataza. Mathalan, Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza na ushirikina, ametukataza tusimshirikishe na chochote. Kwa hiyo mtu ujichunge usiingie katika uwanja wa shirki. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza kutokamana na ghiba au kusengenya. Basi mtu ni ujichunge usimsengenye mwenzako. Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza makatazo mengi ikiwemo zinaa. Kwa hivyo mtu ujichunge katika maisha yako kwamba usiingilie kile ambacho amekukataza Allah. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha mengi. Katika aliyokuamrisha, amekuamrisha swala, amekuamrisha zaka na amekuamrisha saum. Basi jitahidi utekeleze yale aliyokuamrisha Allah kwa mafunzo kutoka kwa Allah, hali ya kutarajia thawabu za Allah. Amesema mshairi, khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka at-tuqa wasna' kamashin fawqa ardi ash-shawki yara yahdhar ma yara, kwamba wacha madhambi madogo na makubwa, huo ndio ucha Mungu, na ufanye kama anavyofanya yule anayetembea katika ardhi yenye miba, yatembea kwa kutahadhari yale anayoyaona katika miba. Anasema la tahqiranna alkabirata inna aljibala min alhasa, usidharau madhambi madogo ama usidharau dhambi aina yoyote, hakika jabali huanza na jiwe dogo.
Ndugu zangu, taqwa ndiyo hii ambayo ameeleza Talq ibn Habib, na pia ina maelezo mengi zaidi ya masahaba tofauti tofauti kuhusiana nayo. Kwa hiyo ufupi wake ni kwamba tushikamane na maamrisho ya Allah na tuachane na makatazo yake. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu, katika khutba ya kwanza tumeona na tumekumbushana kuhusiana na maana ya taqwa kilugha na kisheria, na tumepata kujua Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza vipi kuhusiana na taqwa, kama alivyosema kwamba watazawadu fa inna khayra zadi taqwa, na chukueni akiba, hakika akiba nzuri ni ya taqwa. Akiba nzuri katika safari yetu tulionayo ni akiba ya taqwa. Na katika kuelezea maana ya taqwa na kufafanua maana ya taqwa, سأل عمر بن الخطاب رضي الله عنه أبي بن كعب رضي الله عنهما عن التقوى. عمر بن الخطاب رضي الله عنه alimuuliza Ubay ibn Ka'b, Allah waridhie wote wawili, alimuuliza kuhusiana na taqwa. Faqal hal akhadhta yawman tariqan dha shawkin, hivi ushawahi pita siku moja katika njia yenye miba? Qala na'am, akasema ndiyo nishawahi pita katika njia yenye miba. Qala fama amilta fihi, ulifanyaje ama ulipitaje katika njia kama hiyo? Qala tashammartu wa hadhirtu, anasema nilipita kwa kutahadhari na kwa kujichunga mno. Qala fadhaka taqwa, akasema hiyo ndiyo taqwa. Taqwa ni kule kutahadhari kutokamana na maasi ya Allah na kufanya ipasavyo maamrisho yake, kutekeleza ipasavyo maamrisho ya Allah. وقال ابن مسعود رضي الله عنه، نعم سمع ابن مسعود الله مرضيه، في معنى قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، katika kuifasiri na kuitafsiri maneno yake Allah, enyi mlioamini mcheni Allah haki ya kumcha. Katika aya hii ama katika maana ya aya hii, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu amesema an yuta'a fala yu'sa wa an yudhkara fala yunsa wa an yushkara fala yukfar. An yuta'a fala yu'sa ni kwamba atiiwe Allah wala asiasiwe kwa namna yoyote. Wa an yudhkara fala yunsa, na kwamba akumbukwe kila mara na kila muda wala asisahauliwe, akumbukwe kwa kutajwa na akumbukwe kwa kutekeleza maamrisho yake Allah. Na pia wa an yushkara fala yukfar, na kwamba Allah ashukuriwe kwa kila neema wala asikufuriwe kwa namna yoyote. Hii ni maana aliyoeleza Ibn Mas'ud radiyallahu anhu katika kuelezea maana ya taqwa. Na hakika ya taqwa ni wasia, wasia kutoka kwa Allah na mtume wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na hakika tuliwahusia waliopewa kitabu kabla yenu nanyi pia katika kumcha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba amewahusia waliopita kabla yetu na sisi pia katika kumcha Allah. Qala al-Qurtubi an hadhihi al-aya, amesema al-Imam al-Qurtubi rahimahullah kuhusiana na aya hii kwamba al-amru bit-taqwa kana 'amman ala jami' al-umam, kwamba maamrisho ya taqwa yalikuwa yameenea kwa umma wote. Maamrisho ya taqwa sio maamrisho wa ummati Muhammad peke yake, bali ni maamrisho wa umma wote waliotangulia na umma huu. Na hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehimiza katika swala hili la taqwa, Faqala li Abi Dharr radiyallahu anhu ittaqillaha haythuma kunta wa atbi' as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema kumwambia Abu Dharr radiyallahu anhu kwamba mche Allah popote ulipo na yapatilize maovu kwa mema, na pia tengamana na watu kwa tabia nzuri. Wal hadith rawahu at-Tirmidhi wa hasanahu al-Albani. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alihusia kuhusiana na taqwa mahajjatul wadaa, akasema usikum bitaqwa Allah, akawahusia masahaba wake kwamba wamche Allah. Na hii ni wasia tumeelekezewa sisi wote kama ummati Muhammad, tunafaa kushikamana nayo na tuichukulie kwamba ndiyo zad na ndiyo akiba yetu katika maisha haya ya duniani. Hakika tukifanya hivyo tutakuwa ni wenye kufaulu. Nikimalizia, hakika faida miongoni mwa faida za taqwa, taqwa ina faida nyingi sana. Miongoni mwake ni kwamba mtu ukishikamana na taqwa utafaulu hapa duniani na kesho akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin. Anasema shindaneni na kimbilieni msamaha wa Mola wenu, na akaisifia pepo upana wake na ukubwa wake, kisha akasema uiddat lilmuttaqin, kwamba pepo hiyo wameandaliwa wacha Mungu. Kwa hivyo naihusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi kama waumini wenzangu kuhusiana na swala zima la taqwa. Tushikamane na taqwa popote tutakapokuwa. Na taqwa ili uitekeleze vizuri ni lazima usome maamrisho ya Allah, amekuamrisha vipi, amekuamrisha ufanyeje maamrisho yake uyatekeleze vipi, na tuachane na makatazo yake. Tukishajua makatazo yake kwa kuyasoma, tuachane nayo na tumuombe Allah atuepushe kutokana na makatazo yake. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. نسأل المولى بأسمائه الحسنى وصفاته العليا أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه.